Huduma za Meli Tanzania tunataka kujenga meli nyingine bahari ya Hindi, na nishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kutupatia huo uwezo. Tumeanza sasa taratibu za manunuzi ili tupate mkandarasi kwa ajili ya kujenga meli bahari ya Hindi ambayo itakuwa inaenda visiwa vya Komoro, Seychelles, Madagascar na Mauritius. Ni meli ambayo ni ya mizigo na na hakika kabisa huo ni mwanzo tu, tutakuwa na meli nyingine nyingi. Na kwa kweli spidi ni nzuri, na kama mnavyoona tarehe 16 mwezi wa 9 tuliweka mkuku, yani key lane kwenye chelezo, na ujenzi unaendelea, na mkandarasi anatakiwa tukabidhi mwezi wa 4 mwaka 2021. Hii meli ina uzito wa tani 3500, hii tunayoijenga sasa hivi. Chuma chote kimetoka Korea Kusini, na sisi tuna chuma chetu hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa sera ziwekwe, tuone uwezekano wa kukichimbua kile chuma chetu. Tunao wataalamu ambao wanaweza kufanya hivyo. Kama tunaweza sasa pia kuprocess dhahabu zetu, madini yetu mengine hapa, hatuwezi kushindwa kuprocess chuma chetu kikatumika hapa Tanzania ili kujenga. Tujenge meli zetu, lakini pia tujenge meli na kuzisafirisha na kuziuza nje. Hii sisi tuwe kama hub ya ujenzi wa meli katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Tujenge meli zetu hapa hapa, wataalamu tunao, na hapo ndio umeona tuna wataalamu ambao kila siku wanazidi kuongezeka wataalamu. Kwa hiyo tuna wataalamu, tuna resources, yani kwa maana hicho chuma, tuna makaa ya mawe, tuna maji. Kwa nini sisi tusiwe nchi kubwa ambayo itakuwa inajenga meli kwa ajili yetu na kuziuza ili kukuza uchumi wa bahari au blue economy ambavyo tumeanza kuiadvocate, na serikali inaweza kabisa ikafanya mambo makubwa zaidi ya hayo.
Kwa sasa hivi Tanzania tuna chuo kikubwa cha ujenzi wa meli ambao kinaitwa DMI, Dar es Salaam Maritime Institute. Lakini ujenzi wa meli unatumia taaluma mbalimbali, mechanical engineers kwa maana ya fabrication ya hizo steel plates, structural engineers kwa ajili ya kujenga na geotechnical investigation kwa ajili ya kujenga slipway, electrical engineer. Lakini hata baada ya meli kuisha tutatumia sana wataalamu wetu kwa maana ya uendeshaji wa meli yenyewe. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania tunacho chuo na vyuo vingine vya wataalamu wengine kama mechanical na electrical engineers vinatoa na wapo wa kutosha kwa ajili ya kuendesha hivi vifaa ambavyo vinajengwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambapo kimefanywa na serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo tunaipongeza. Meli hii itakuja, imetoa kwanza ajira. Wakati wa ajira tumeambia kuna Watanzania zaidi ya 130 wameajiriwa kwenye ujenzi wa meli hii, lakini Watanzania wengine walikuwa hawana ujuzi wa ujenzi wa meli. Kama hapa tumeambiwa kwamba welders wanaofanya welding watapata international certification, na baada ya mradi huu wanaweza hata kushiriki kwenye miradi mingine kama la bomba la mafuta kwa ajili ya ile certification ambayo wamepata kutokana na mradi huu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana sana, sisi upande wa wahandisi tunanufaika sana na mradi huu mkubwa.
Kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, napenda kutumia fursa hii, wananchi ndani ya wilaya yetu ya Nyamagana, wafanyabiashara wadogo, mama ntilie, wanaosafirisha mizigo, lakini wafanyabiashara wakubwa wote wamenufaika sana na uwepo wa miradi hii hapa. Nilishuhudia, tulikuwa tukishuhudia wananchi wote kwamba wakati chelezo inajengwa kulikuwa na ubebaji wa matirio, kokoto, mawe na kadhalika. Lakini vile vile kuna vibarua ambao wamepewa kazi mbalimbali hapa katika kuhakikisha miradi hii inakamilika. Lakini sambamba na hilo, kwa kuwepo kwao wafanyakazi wa Tanzania, wataalamu wa Kitanzania katika eneo hili la Nyamagana, tunaamini na wao wanashiriki pia kuchangia biashara mbalimbali, kununua au kulala na kadhalika. Kwa hiyo hiyo yote imetunyanyua fursa katika upande mzima wa uchumi. Wananchi wa Nyamagana tumenufaika sana katika kuwepo kwa miradi hii katika bandari hii ya Mwanza Kusini ambayo ipo kata ya Igogo na wilaya ya Nyamagana. Wito wangu kwa Watanzania wenzangu wote ambao sasa hivi tayari tumeanza kupanda meli zetu MV Victoria, MV Butiama, tuhakikishe miundombinu iliyoko kwenye hizo meli tunaendelea kuiacha ikiwa salama, na sisi ndio tuwe watu wa kwanza kuhakikisha usalama wa vifaa vyote vilivyopo kwenye hizo meli vinakuwa salama. Lakini kwa wale wote ambao tuko pia katika eneo hili la meli hii mpya inayoundwa, Tuhakikishe vifaa vyake pia sote tunavilinda ili vikamilishe mradi na ujenzi wa meli hii mpya.